Na kwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, WOLPER pamoja na Rich Mitindo. Nimetoka kuletea story kuwa WOLPER bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambayo inaonyesha tayari maandalizi ya harusi ya kwao yeye pamoja na Rich Mitindo inakaribia. Maandalizi yameanza tayari na WOLPER ameweza kuposti video akiwa anajaribisha shera, na hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu Mange Kimambi aliweza kututonya bwana kupitia akaunti yake kwenye app yake kule, lakini watu walikuwa hawaamini amini. Mange Kimambi alisema, jamani, tarehe ya ndoa ya Rich Mitindo imeweza kutangazwa kanisani. Watu wewe Mange Kimambi bwana wewe, lakini kuna wengine wakaamini. Mange Kimambi pia akaendelea kwa kuleta update mbalimbali kwa leo. Familia ya WOLPER na familia ya Rich Mitindo wamekaa kikao chao cha mara ya kwanza. Watu wewe acha bwana wewe. Lakini ndo hivyo. Leo bwana uthibitisho umeweza kutoka rasmi. Bwana WOLPER yuko anajaribishia shara lake na mtu ambaye anampendezesha ni mume wake Rich Mitindo. So unajua tena yeye ni designer, kwa maana yake hayo mambo anayafahamu sana. Sasa Juma Lokole kama tunavyojua mumbea wetu huyu naye bwana ameweza kuibuka na yake. Sasa kabla ya Juma Lokole kuona anafanya nini hapa, tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja tu akaandika kazi imeanza huku jamani, akaweka emoji ya kucheka, anasema ndoa tunayo mbona na tutakoma wambea. Akaja akasema Mungu anikumbuke na mimi, anasema na ikawe heri, anajiita Chiwe Sara. So anasema pia Mungu amkumbuke na yeye, siku moja aweze kuolewa. Siku moja aweze kuolewa, awe na mume wake, waishi maisha mema ya salama salimini. Huyu hapa mwingine akaja akasema hawa hawaachani tena, sasa hivi kilichobaki ni kutafuta mwanamke anayekuzidi umri tu, maana kama WOLPER na Baba P, Anti na Kusa, Harmonize na Kajala, Nandy na Billnass, yani kumbe mwanamke akikuzidi umri mnadumu sana. Yani hapa nazungumzia mahusiano, sio chimama na chibaba. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini hutaki ya chimama na chibaba? Akaja akasema siyataki kwa sababu hayatafika mbali. Akaja akasema kwamba asiolewe kwa ajili ya shera au harusi. Aolewe kwamba asiolewe kwa ajili ya shera au harusi. Aolewe kama mke, amekuwa anataka kuwa mama wa familia. Mwanaume au wanaume wa kumtamani ni wengi sana, ila kwa kubadilisha maisha, ila wa kubadilisha maisha yako ni mmoja tu. Kila la heri kwako WOLPER. Ni kweli kabisa. Very good, ujumbe nimuelewa kwamba asiolewe kwa ajili ya shera au harusi, bali aolewe kama mke, amekuwa anataka kuwa na familia. Wanaume au mwanaume wa kukutamani ni wengi sana, ila wa kubadilisha maisha yako ni mmoja tu. Kila la heri. Yakaja akasema bi harusi mtarajiwa, anasema kwamba tunayo harusi tunayo, hatuna vigeregere basi. Hapa mwingine akaja akasema I love this couple for real, hamna mbambamba za kidunia, oaneni tu na Mungu awadumishe upendo ndani yenu. Mwingine akaja akasema ila Jackie anapenda nguo nzito.
Sema zinampendeza kweli yani mwaya. Mwingine akaja pia akasema kwamba hizo za mikono mirefu ni nguo za wakina dada wenye michirizi. Haya bwana, kwamba hizo nguo za mikono mirefu ni nguo za kina dada wenye michirizi. Yakaja akasema kwamba WOLPER na Kajala ni wake tena wanajua kuwa mke na ni watii 100%. Sema mwanaume ajue kumtunza na asichepuke, hapo utawakosea sana. So huyu hapa amewateua WOLPER na Kajala ni watu ambao wanaonekana kabisa ni mawaifu material. Lakini sasa ndo hivyo, sheria zao ni watunze vizuri na usichepuke. Kwa sababu kwamba WOLPER na sisi kama mashabiki zako tualike mama ili tufurahi wote, alafu utupe kadi kwamba utupe zawadi za uwezo tukupe zawadi za uwezo wetu. Aiseni, mimi nimefurahi sana Mama P. Mungu akulinde ukamilishe ndoa yenu na Baba P. Hapa mwingine akaja akasema shepu kama Vera Sidika jamani, wakatafute ule mstari kwenye ule wimbo bora mweke Amber Lulu. Shoga yetu wa uchawi upo. Yakaja akasema si kwamba hawa wanatangaza mashera kweli, ila sisi wa Mbeya. Yakaja akasema kwamba wale sio wa Mbeya, maana harusi inajulikana kabisa miezi mitatu iliyopita. Mwingine akaja akasema kuwa kiukweli huyu atakuwa bi harusi wa mwaka, atapendeza sana hata kumshinda Nandy. Hapa akaja akasema ndoa zipo nyingi sana, pia maex wa watu nao wamekuwa ni wengi. Ndoa zipo nyingi, pia maex wa watu pia wamekuwa ni wengi weliweli. Kila mmoja ameshagaacha kuna mtu wake huko.